Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki maeneo kame yani ASAL na maendeleo ya kikanda Rebecca Miano leo amehojiwa na kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya usimamizi wa utawala kujibu hoja kuhusu hali ya ukame na vita dhidi ya baa la njaa katika ukanda huu. Kamati hiyo ilimtaka waziri kufafanua kuhusu uwajibikaji na usambazaji wa chakula ikizingatiwa kwamba kuna madai ya fedha kutumiwa vibaya. Rose Wangoi alihudhuria vikao hivyo na kuiandaa taarifa hii.
Ni mamia ya wakazi wa Turkana wakimiminika katika kingo za ziwa Turkana kupata mgao wa chakula cha msaada kutoka kwa serikali kupitia kamati maalum ya kupambana na athari za ukame na baa la njaa nchini. Takriban familia 4,000 zilinufaika na ugavi huu, lakini kwa mujibu wa serikali ya kitaifa zaidi ya watu 800,000 wanahangaikia chakula katika kaunti hii pekee, hali inayomfanya mgao huo kuwa tone la maji ndani ya bahari. Hali hii imelazimu maelfu ya watu katika familia za eneo hili kutegemea matunda ya mwituni, huku wakongwe, watoto na kina mama wajawazito wakikumbana na utapiamlo. Wakati huo huo, viongozi kutoka kaunti ya Marsabit sasa wanataka serikali kuzidisha afua za kukabiliana na ukame, njaa na kuzorota kwa usalama katika maeneo hayo.
And rains also on the onset brings with itself some challenges because there are issues related to flooding.
And we are asking the president and donor community to help us and see if we can get some seeds before maybe 2 weeks ends.
Ni hali kama hii ililazimu kamati ya masuala ya utawala wa mikoa bungeni kumuita waziri wa mashauri ya maeneo kame na ya kikanda Rebecca Miano kujibu maswali yao. Wanachama wa bunge hilo waliitaka serikali kufafanua inavyowashughulikia mamilioni ya wakazi katika kaunti kame za ASAL ambako janga la ukame na baa la njaa limewakaba koo watu wengi. Waziri huyo anasema serikali katika muda wa mwezi mmoja uliopita imenunua chakula cha thamani ya takriban shilingi bilioni 2 ambacho kimegawiwa takriban watu milioni 4.5.
As the representative of Mandera people, I have been knocking doors. That's why I deliberately asked the question of development partners and private organizations. Even embassies that we've gone to have been telling us that we have channeled our contributions for the drought.
His Excellency the President has given the overall coordination mandate on drought to the Deputy President. But the ministry is then tasked with the role of drought management, including special programs and purchase of food and distribution. So accountability in that regard, especially the contribution by the national government, then rests with the ministry.
Wajumbe wa kamati hiyo walihoji wizara kuhusu ratiba ya usambazaji wa chakula.
It's actually a field day for the county commissioners and his team, who just allocate how they want and who they want to give to.
They even come to us as members of parliament for fuel.
Land Rovers to transport this food to where they want and consume. How do you manage the 200,000?
The food must arrive the same time as the AIE, so that we don't get into this issue of transport problems and food staying longer in the stores because it doesn't serve the purpose it is meant to serve.
Kwa hivyo wanataka serikali kufanya tathmini mpya ya hali katika kaunti zote zilizoathiriwa na kuwasilisha takwimu kikamilifu. Rose Wangoi, NTV.